Ni robo karne ya mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa Sheikh Nurdin Kishki. Mtangazaji wa Wasafi FM Mussa Kipanya anakualika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaingia mwaka wa 25 wa Al-Hikma Foundation kwenye kusimamia mashindano ya Qur'ani tukufu barani Afrika kwa mwaka huu wa 2025. Sasa hiki ni kipindi ambacho tunarejea katika mafunzo ambayo tuliambiwa kwamba khairukum man ta'allama al-Qur'ana thumma yu'allimahu akhahu, mbora wenu ni yule ambaye mwenye kujifunza Qur'ani halafu akamfunza na mwingine. Tunakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku ya tarehe 16 ya mwezi wa tatu mwaka huu wa 2025, mapema kabisa kuanzia saa 12 mpaka saa 7 mchana, tukashuhudie magwiji jinsi gani ambavyo Waislamu wamehifadhi Qur'ani katika haya mashindano tukufu ya kuhifadhi Qur'ani. Mimi Mussa Kipanya nitakuwepo. Qur'ani ima ikunyanyue ama ikubwage. Mimi nimechagua kunyanyuliwa na Qur'ani. Kwa hiyo wewe sasa unasubiri nini? Tarehe 16 mwezi wa tatu, Benjamin William Mkapa.